Mungu anaongea na watu wake kupitia ndoto na maono ya usiku. Unapolala, Mungu anafungua masikio yako, anaongea na wewe. Nanipata, unapoota ndoto, ni jukumu lako. Mungu akikuonyesha kitu, ni jukumu lako wewe kuliombea litokee ama kulivunjavunja lisitokee. Umelala usiku umeota unaokota matunda, umelala usiku unaota umepata pesa, umepata gari. Ukiamka asubuhi usilale ukasema, ah, nimeota ile ndoto. Mwota ndoto hafi. Mwota ndoto atakufa kama hautayaombea yatokee. Unaombaje sasa? Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Ile ndoto niliyoota ya kuokota pesa, ile ndoto niliyoota nimepewa mtaji, ile ndoto nimeota niko ndani ya gari, nimepata gari, naifanikisha kwa damu ya mwanakondoo, naitakasisha kwa damu ya mwanakondoo, naiamuru ianze kutokea, na kinachozuia na kipasua kwa damu ya mwanakondoo, anaizuia isitokee. Ule shetani, majoka, mashetani wa wachawi wanaozuia na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kuna ndoto, umeota ndoto mbaya, umeota ndoto maybe unakatwa usiku, umeota ndoto maybe umeingilia kimwili, ama umeota ndoto mbaya usiku, moyo wako utakwambia hii ndoto ni mbaya. Ukiamka asubuhi pia iondoe. Unaweza kuwa umeota umepata ajali. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama, Mungu anakwambia umepangiwa kupata ajali na wachawi. Unaombaje sasa? Unavaa mamlaka tena, unajitakasa, unaiondoa kwa damu ya mwanakondoo, unaiamuru hiyo ajali iondoke kwa damu ya mwanakondoo, alafu unafyeka aliyeileta, unapasua aliyeleta, unaondoa kila kizuizi kama iko kwa maisha yako, unaondoa kwa damu ya mwanakondoo, kila makwazo unayaondoa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kuna ndoto fulani umeota very complicated, ama unaweza kuwa umeota umefanyishwa harusi, kumbe ni harusi ya kishetani. Inaweza kuwa umeota unazalishwa watoto, kumbe hao watoto ni watoto wa kishetani, na ile ndoto hujaielewa. Unaiombeaje sasa? Ama umeota ndoto fulani you think is good, inakaa mzuri, inakaa haujaielewa fulani. Usingojee utafsiriwe, wewe mali ulipo tu sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, ile ndoto niliyoota ambayo sijaielewa, kama ni nzuri Baba naifanikisha, naiamuru idhihirike kwa damu ya mwanakondoo, naitakasisha kwa damu ya mwanakondoo, na kama ni mbaya naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naivunja katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mabaya yatanipata mimi, wala tauni yatakaribia mwani mwangu, naifyeka, naiondoa kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba hivyo, ile ndoto kama ni mzuri itatokea, na kama ni mbaya haitotokea. Utakuwa umeiombea, ni kama umeombea kama msumeno, so umeiacha kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni nzuri itafanikishwa, kama ni mbaya itadondoka kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo unaombea ndoto.